Mamlaka nchini Syria zinaitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kusaidia kusitisha mashambulizi ya Israel. Na hii ni kwa mujibu wa mkuu wa kundi la wanajihadi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Julani ambaye amesema hayo katika mahojiano siku ya Jumamosi katika kituo cha televisheni cha Syria chenye makao yake makuu mjini Istanbul. Ahmad al-Sharaa ambaye anafahamika zaidi kwa jina lake la Nom de Guerre alizungumza kuhusu Israel kwa mara ya kwanza tangu kuchukua madaraka nchini humo. Hata hivyo, amesema makundi ya wapiganaji ambayo yanaongozwa na HTS yalianzisha mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Syria kwa lengo la kuhakikisha kuna kuwepo na amani ndani ya Syria mnamo mwezi Novemba na kuteka miji mikubwa na kusonga mbele kuelekea Damascus. Baada ya kuporomoka kwa jeshi la Syria, rais wa zamani Bashar al-Assad alikimbia nchi na kuelekea katika nchi ya Urusi kupewa hifadhi. Israel iliamua kufanya mashambulizi baada ya kuondoka kwa Bashar al-Assad. Hata hivyo, iliagiza wanajeshi kujiandaa kwa kukaa kwa muda mrefu ndani ya Syria. Kutokana na hali hiyo, kiongozi wa HTS alisisitiza kuwa Yerusalem Magharibi imevuka mipaka sasa. Amesema kwamba Israel inatishia uhasama kuongezeka ndani ya eneo hilo. Mapema wiki hii Israel ilianzisha operesheni kubwa ikiripotiwa kugonga maghala ya silaha na meli za wanamaji ambazo zilikuwa za jeshi la Bashar al-Assad, kwa maana ya jeshi la serikali, kabla ya makundi ya upinzani yenye silaha kuchukua udhibiti wa nchi hiyo. Wanajeshi wa Israel pia wamesalia katika eneo la ulinzi linalodhibitiwa na Umoja wa Mataifa kati ya Syria pamoja na Israel, wakidai kuwa ni eneo tasa la ulinzi kusini mwa Syria ili kuzuia tishio lolote la kigaidi. Akizungumza na Channel 4 siku ya Jumatano, msemaji wa HTS aliacha kulaani vikali mashambulizi ya Israel akisema tu kwamba kundi hilo linataka kila mtu kuheshimu uhuru wa Syria mpya. Al-Julani alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati hali hiyo na kuchukua majukumu yake kuelekea ongezeko hili. Kiongozi wa HTS anaamini kwamba njia pekee ya kuhakikisha usalama na utulivu ni kupitia suluhu za kidiplomasia na mbali na matukio ya kijeshi yaliyozingatiwa ndani ya utawala mpya. Hata hivyo, utawala wao unazingatia haki na utu, lakini pia umesema kitendo kinachofanywa na Israel kufanya mashambulizi ni kitendo cha kuvuka mipaka na kwamba kitendo hicho hakikubaliki hata kidogo. Kupitia utawala wao wanajipanga kijeshi zaidi na wanajipanga kimamlaka kuhakikisha wanaitawala kwa haki Syria na kuonyesha tofauti yao kati ya utawala wao na utawala wa Bashar al-Assad aliondolewa mamlakani. Lakini ameonya kwamba kitendo kinachoendelea kufanywa na Syria, Umoja wa Mataifa unapaswa kukiangalia kwa jicho pana zaidi. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.